E bwana, mambo vipi? Karibu tena mjengoni siku ya leo katika kipindi chako cha Huyu ni Nani, ukiwa na mimi mtangazaji wako Rosemary. Karibu sana, hapa ni Senator TV. E bwana, leo katika mjengoni tuna mwanadada mashuhuri, mwanadada mrembo. Nikiongelea kuhusu mrembo unaelewa, lakini pia ni mjasiriamali na amekuja hapa kutembelea Senator TV, tumjue huyu ni nani na anafanya nini. Naamini mimi natamani kumjua na wewe unatamani kumjua. Karibu sana Senator TV, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, mtangazaji wako Rosemary. Karibu tumfahamu huyu. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Adelina Oscar Sadatale.
Adelina. Anyway, na originality yako au sehemu ambayo umezaliwa hapa Tanzania ni wapi au ni mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Njombe.
Njombe. Mbena.
Mbena.
Mbena. Anyway, tuna Mbena jamani leo mjengoni. Hilo ni jina lako la kweli, lakini tofauti na jina la kweli kuna jina ambalo waja wanakuita kama nickname. Je, una nickname au hauna?
Na nickname.
Ni nani?
Naitwa Shomi.
Shomi. Jina zuri. Kwa nini Shomi?
Ujue Shomi sijui nikwambia ila nilipendeka, kuna movie nilikuwa naifuatilia Kikorea. Kwa hiyo nikaonaga Shomi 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 Shomi, kwa hiyo na the way ambavyo Shomi alikuwa mle ndani nikatokea kulipenda. Kwa hiyo nikasema nitajiita Shomi, japo sio jina langu la kuzaliwa, ila nitajiita.
Kwa hiyo Shomi imetoka kwenye movie ya Kikorea.
Yeah.
That's good. Anyway, tupe historia kidogo kuhusu maisha yako. Wewe ni nani?
Historia ya maisha yangu, mimi ni Adelina. Nina wazazi wangu, babangu na mamangu na wadogo zangu watatu. Mimi ni first born.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kiufupi ni mtu wa Njombe.
Anyway, wewe ni mtu wa Njombe, wewe ni Adelina, una baba na mama, una wadogo zako na wewe ni wa kwanza.
Yeah,
Na wadogo katika familia yenu mko wangapi?
Tupo wanne.
Mko wanne.
Wa kiume watatu, wa kike peke yangu.
Yes. Kwa hiyo wewe ndio unapambana, wewe ndio kichwa cha familia kwa upande wa watoto. Karibu sana.
Asante.
Anyway, umetoka Njombe. Siku ya kwanza unakuja Dar es Salaam, safari yako ilikuwaje?
Safari yangu kwanza ilikuwa nzuri sana kwa sababu nimemaliza tu chuo. Nashukuru Mungu, kuna dadangu aliniunganisha kazi kwa bosi wangu.
Yes.
Kwa hiyo nilipotoka chuo nikakaa nyumbani siku mbili, mamangu akaniambia ungekaa hata wiki, lakini nikasema no way au tunatakiwa niende kazini.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya tatu yake baba akaniambia huwezi kwenda peke yako, utaenda na mamako. Basi siku ya tatu yake mamangu akanileta Dar es Salaam, na so nilikuwa natamani nione hiyo Dar kwa sababu nilikuwa naisikia Dar es Salaam nikiamini kuna majengo.
Kwa mara ya kwanza, majengo makubwa ilani huko.
Of course. Kwa hiyo nikaamini yani naenda kuiona Dar es Salaam ile ya peke yangu ya kichwani mwangu, lakini namshukuru Mungu nimefika salama.
Yeah, na hiyo ndio siku yako ya kwanza kufika jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Ulikuja na mama yako.
Nilikuja na mama yangu kipenzi.
That's good. Anyway, kuna kitu gani au tukio gani ambalo hutamani kulikumbuka, yani tukio ambalo lilikuumiza sana maishani mwako? Tunatamani kulijua.
Tukio lililoniumiza maishani mwangu ni kuto kutumia muda vizuri, kwa sababu kuna umri mimi nilivyoajiliwa nilikuwa naamini tu natakiwa tu niendelee kukaa pale kwa bosi wangu.
Yes.
Niendelee yaani kuna vitu vingine hata kama nilikuwa najifunza, lakini nilikuwa tu natamani ule muda ambao sikujifunza vizuri, hata kama bosi wangu alinitreat kwamba unaweza ukafanya vitu fulani, lakini mimi nilikuwa tu natumia muda vibaya.
Na uliona bado hujafanya yale ambayo yanahitajika kufanyika.
Lakini nilipofika kwa saizi najiona kabisa nilitumia muda wangu vibaya, japo sijachelewa, lakini
So Adelina wa mwanzo na sasa ni tofauti
kabisa.
Hongera sana. Anyway, je, ulifanya nini kuepuka hiyo situation ambayo hautamani kuikumbuka katika maisha yako?
Kwanza mimi nilijipatia ratiba ngumu sana kwa maisha yangu kwamba ili nisipoteze muda natakiwa nijipe ratiba ngumu sana. That's why nikaingia kwenye upambanaji.
Yes.
Kwa sababu unajikuta muda mwingine natakiwa uamke uende dukani uposti, kwa unajikuta ule muda wa kukaa hivi tu huna. Yeah.
Kwa kusema hivyo, manake uamke uende dukani, manake wewe ni mjasiriamali, ni unapambana.
Yeah.
Tunatamani kujua Adelina anafanya kazi gani? Ehe, na kwa position gani, na je, saa hizi biashara ipo kiwango gani?
Namshukuru Mungu, 2023 nilifungua duka la vipodozi.
Yes. Hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam, Kibubuma msikitini.
Congratulations.
Thank you.
Ehe.
Kwa hiyo na focus na biashara.
Anyway. Swali lingine ambalo tunaachana na biashara, tunaachana na Adelina, tunaenda kwenye sehemu ya mahusiano. Je, Adelina huyu au Shomi ana mpenzi au vipi? Au yuko single?
Mimi na mahusiano.
Yeah.
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Taken. Ah, anyway, na labda tunaweza tukamfahamu au?
Hapana. Mtamjua siku, mtamjua. Lakini sio kwa sasa.
Tutamuona tu kwenye Kwenye ndoa Ismit.
Yeah. Mungu akipanga mtamuona.
Anyway. Okay. Adelina au Shomi, umesema una wazazi, una familia. Je, ukipewa fursa sasa hivi kuongea na wazazi wako, ni nini ambacho utawaambia au kuwashukuru au cha kuwapelekea kama asante mimi kuwa mtoto wenu?
Cha kwanza nikianza kuongea kuhusu wazazi wangu sitamaliza, lakini mimi nawapenda sana wazazi wangu, nawaombea sana Mungu awape maisha marefu.
Amen.
Yaani ikiwezekana kama kuna maisha ya kutoa pumzi ni wape waishi kwa ajili yangu, basi Mungu angenisikiliza. Ninawapenda mno kwa sababu wamenilea katika maadili mazuri, ni watu ambao wananitia moyo kila siku.
Amen.
Unajua first born tumebeba jukumu la familia.
Yani sisi ndio kichwa cha familia.
Yeah. Kwa hiyo kila siku amekuwa na watu wa kunitia moyo, wa kunisapoti. Yaani sina maneno mazuri ya kuambia wazazi wangu zaidi, ninawapenda na ninawaombeeni Mungu anitunzie nyie.
Anyway, wazazi wa Adelina au Shomi, hizo ni baraka ambazo mtoto wenu, binti yenu amezitoa mbele ya Tanzania, mbele ya kamera hapa Senator TV. Kwa hiyo zipokeeni jamani. Anawapenda sana, ni binti ambaye amelelewa katika maadili na watu wa Njombe kama tunavyojua, heshima mbele. Anyway, Shomi, swali la mwisho kwako, unaongeleaje kuhusu Senator TV?
Kiukweli
Yes.
Senator kwanza ndo alikuwa ni bosi wangu.
Oh, surprise.
Yeah, ni mtu ambaye amenitoa katika stage moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye mchango wa maisha yangu.
Swali, sorry. Alikuwa bosi wako kivipi? Kategori gani? Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nimesomea nursing, nilikuwa namsimamia duka lake la dawa, pharmacy yake.
Okay, nursing. So apart from kuwa na duka la vipodozi Shomi Cosmetics, manake wewe mimi ni professional, wewe ni nurse.
Yeah.
Oh. Jamani, kuna watu wapambanaji ambao kama hao wanatu influence, wana influence wasichana wengine Tanzania. Jamani, huyu ni nani leo tumemfahamu, huyu ni Adeline, hapa ni Senator TV, na asante sana kwa kuja Senator TV. Sisi tukutakia wakati mwema.
Asante mno.
Na tunapenda sana kwa ushirikiano wako, tunashukuru.
Amina.
Safari nyingine karibu tena kwa bosi wako. Hapa ni kwa bosi wako Senator TV.
Asante sana. Ya, hapa ni nyumbani.
Yes, hapa ni nyumbani. Na bila kusahau namba za simu ili wakupate kwa urahisi, au jina lako unatumia labda mtandao wa TikTok, Instagram.
Instagram, TikTok, Facebook zote natumia kama Shomi Cosmetics. Karibuni sana Shomi Cosmetics. Nikifika pale kwenye Instagram yangu kuna namba yangu, kwa hiyo ni rahisi kabisa kunifikia.
So ndugu mtazamaji unaomtazama Shomi muda kama huu wa kipindi cha Huyu ni Nani, ukitaka kuhitaji amini, ukitaka kupata cosmetics kwa urahisi, wewe unayesumbuliwa na ngozi, unahitaji kusoftika kama yeye mwenyewe alivyo, ni role model, ni mfano kwa wengine, hivyo unampata katika Instagram account yake kama Shomi, and then namba zake utazipata pale za WhatsApp, utawasiliana, anapatikana Kibugumo. Asante sana Shomi kwa kuja.
Asante kushukuru.
Asante. Anyway, mtazamaji wa Senator TV, hichi kipindi cha Mjue au Huyu ni Nani, mimi mtangazaji wako Rosemary, napatikana hapa Senator TV. Karibu tena wakati mwingine. Usisahau kutufollow, kusubscribe na kushare, lakini pia na kulike Senator TV YouTube inapatikana na mitandao yote ya kijamii, lakini pia Senator Record Label inapatikana YouTube. Usisahau kusubscribe, share na kulike. Asante na uwe na wakati mwema.